إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi alladhi ahalla nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama sifaha wa wa'ada adhaban aliman alayhi. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alqa'il an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha jambo hilo ndugu zangu na kuhusieni pia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mada yetu au mada yangu inasema ahmiyatun nikah, umuhimu wa ndoa. Kwanza kabisa ndugu zangu katika iman, tufahamu nini maana ya ndoa yenyewe. Huwa aqdu shar'i yaqtadi hillu istimta'i kullu min az-zawjayn bil akhar, ni fungamano la kisheria. Ndoa ni fungamano la kisheria, fungamano ambalo linapelekea kuruhusiwa kila mmoja kustarehe kati ya mke na mume, kila mmoja apate ruksa ya kustarehe na mwenzi wake. Na fungamano lenyewe ni fungamano la kisheria. Iwapo patakuwa na fungamano ambalo sio la kisheria, hiyo bado sio ndoa kwa mujibu wa dini yetu. Lakini pia kullu minazaujaini, wote katika jinsia mbili tofauti, bimaana ndoa lazima ipatikane mke na mume ambao jinsia zao hazifanani. Ikipatikana ndoa wamefunga, hata kama ni wakafuata taratibu zote, lakini midhali wako jinsia moja, hiyo ndoa si sahihi. Ahmiyatuhu, umuhimu wa ndoa yenyewe. Jambo la kwanza, ithbatu hillul istimtaa. Jambo la kwanza, umuhimu wa ndoa yenyewe ni kuthibitisha uhalali wa mtu kuenjoy. Yaani kumbe kuna maisha mtu haitakiwi upate stress, yatakiwa uenjoy. Lakini kuenjoy kwenyewe unaenjoy na nani? Sasa unayeenjoy naye awe kwanza ni jinsia tofauti na ya kwako, alafu pawe na fungamano la kisheria. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume akisema inna Allaha ahalla nikaha wa nadaba ilaihi, hakika Mwenyezi Mungu amehalalisha ndoa na ameisifu ndoa yenyewe. Wa harrama sifaha wa wa'ada adhaban aliman alayhi, lakini pia akaharamisha zinaa. Asifaha kwa maana ya zinaa, pia Mwenyezi Mungu kaharamisha zinaa na akaahidi adhabu kali katika hiyo zinaa. Kwa hiyo kupitia hapa ndugu zangu, Mtume alipohalalisha kwamba Mungu ameweka uhalali wa ndoa, bimaana maisha ya kindoa yote Mungu ameyakubali. Maisha ya kindoa yote Mungu ameyakubali na anayasamehe katika hayo maisha ya ndoa. Kwa hiyo mwanamume kuenjoy kucheza na mkewe si utoto. Ushamba wako tu mamangu, punguza kidogo. Na hata mwanamume akifuatwa na mkewe kwa ajili ya kucheza kidogo akasema sitaki utoto, huyu mwanaume inaonekana bado naye hajajua maana ya ndoa. Ndoa ni utoto, ndio maana asilimia kubwa hata kulala kwenu mnalala kama watoto, amvai. Jambo la pili, aljamu baina al-asir, ni kuunganisha baina ya familia. Ndoa ni kiungo pekee ambacho kinaweza kuunganisha familia mbili zilizokuwa zina magomvi. Katika hili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha wazi. Kipindi Ali kamuoa binti yake ambaye ni Fatima radhiallahu anha, Ali akataka kuongeza mke. Mke mwenyewe alitaka kuongeza ni mtoto wa Abu Jahali. Ali akataka kumuoa mtoto wa Abu Jahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema illa ayatalika aliya ibnati wa yuzawija ibnata Abi Jahali. Mimi siwezi kubali Ali wakati yuko na binti yangu akamuoe mtoto wa adui yangu, isipokuwa ili mimi nikubali, basi Ali awe radhi kumwacha nani? Binti yangu na akamuoe huyo mwingine. Hapa ni ule muunganiko wa familia Mtume anaukataa, kwa sababu adui wa Mungu hawezi kuwa na urafiki na nabii wa Mungu, kwa sababu Ali kwanza ni mdogo wake, alafu pia ni mkwe wake. Sasa mkwe anataka kwenda kuoa kwenye familia ya adui, baba akakataa.
Na utaona ndugu zangu katika imani, katika mkusanyiko wa ndoa ndo panapatikana familia mbili kuungana zisizojuana. Yawezekana mtu akawa yuko Mwanza akaenda kuoa Shinyanga au kuolewa Shinyanga, sehemu ambayo hakuwa na mtu wala mwenyeji, ila mwisho wa siku kupitia kuoa au kuolewa anapata wenyeji na kufahamika huko. Lakini katika swala hili la ndoa, ule muunganiko wa kifamilia huwa ni muunganiko mchungu ambao yatakiwa kuvumiliana. Wamesema wanawachuoni, annikahu kal asnani wal lisan, ndoa ilivyo ni sawasawa na meno na ulimi. Muunganiko wa familia, mkishaoana familia hii na familia hii mkaoleana, mnakuwa ni sawasawa na meno na ulimi. Bimaana nyie mnaopika vyakula vitamu mnaelewa, kuna muda kidogo ulimi unajichanganya, unapigwa jino, lakini ulimi ukipigwa jino huwa hautoki, si ndio? Unaendelea kubaki pale pale. Kwa sababu gani? Ni mahala pake. Kwa hiyo ndio mfano wa ndoa, zikishaungana familia mbili, hata kama mtakuwa mna magomvi ya sampuli gani, hamwezi vunja ule undugu ambao mmeunganisha siku ya ndoa yenu. Kwa hiyo ni aljamu baina al-asiri. Jambo la tatu, taqiqul amni fi shabi wa shabati, ni kupata amani kati ya vijana na wa kike na wa kike na wa kiume. Ikiwepo ndoa, hata kuwawazia wazia mabinti zako ovyo unashindwa, au vijana wako kuwawazia ovyo unashindwa, kwa sababu unajua huyu amehifadhika, amestirika. Na hapo kauli ya Mtume inasema, ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Allah, Mtume anaonesha kijana yote ambaye kwamba ana uwezo basi aoe. Kwa hiyo amani inapatikana iwapo mabinti wengi wameolewa au wanawake wengi wako ndani ya ndoa, hapo panakuwa na amani sehemu hiyo. Lakini sehemu ambayo amani hakuna, utaona inafika hatua hata amani inapungua. Kwa sababu gani? Kupitia starehe ya ndoa. Hii ni starehe ambayo Mungu ameiweka ndani ya watu wawili wa siri, lakini inafika hatua inakuwa sio sehemu ya siri tena, ni sawasawa na kitengo cha msaada. Kila anayekuja na kiasi kadhaa basi naye asaidiwe, anayekuja na kiasi kadhaa asaidiwe. Hapo amani katika familia lazima ikosekane na katika jamii nzima, kwa sababu kama ni binti hawezi kujitunza katika ile heshima yake inashuka, na kama ni kijana pia hawezi thaminika katika vitu ambavyo vinaondoa heshima ya mtu ni uzinifu. Kwa hiyo ikiwa watu watakuwa ndoa hakuna, utaona heshima zao zinavyoporomoka katika jamii yetu. Lakini pia mfano hai, zama zilizopita katika masahaba, kuna sahaba mmoja aliwahi kutangaza akasema, kwa yeyote ambaye ana watoto kuanzia 10, mimi najitolea nitampatia msaada mkubwa wa kuwalea watoto wake. Kuna familia moja walikuwa na watoto 10, walikuwa na watoto 10. Mume aliposikia hilo akakimbia haraka kumfuata mkewe, akaambia, mke wangu, naomba nikwambie siri yangu ya moyoni. Alikuwa na watoto 7, afwan, alikuwa na watoto 7. Akamwambia, tumekaa wote mimi tumezaa watoto 7, lakini leo naomba nikupe siri moja ambayo sijai kumwambia mtu namna anayejua. Mke, wanapenda ubuyu, niambie. Akasema, mume wangu niambie. Akasema, kwanza umesikia tangazo la amiri, amesema kila familia ambayo ina watoto kuanzia 10 wanapewa nini? Msaada mkubwa. Je, uko tayari msaada mke wangu si tuukose? Mke akasema, sisi hatuna sifa, tuna watoto 7, amiri kasema kuanzia 10. Mume akasema usijali, naomba, ndio maana nimekuomba radhi, nisamee. Unamuona yule mtoto wako fulani fulani ni wa kwangu, unamuona mtoto yule kwa fulani fulani ni wa kwangu, na yule kwa fulani fulani ni wa kwangu. Kwa hiyo mke wangu mimi nilichepuka, sasa naomba nikawachukue wale watoto niwalete hapa ili wawe 10. Ikija kupita roko ya amiri tunao 10, tunapata msaada. Mke akasema alhamdulillah, mimi nikawalete. Akaenda akawaleta. Alipofika anakuta watoto wale watoto ndoa nao. Akaambia sasa, mke wangu nishaleta hawa watatu ninao, ehe, basi hao 7 wengine walete hapa. Na mke akamjibu, baba zao wamekuja kuwachukua. Kwa hiyo kumbe wakati mume anachepuka nje ana watatu, hawa 7 wote ndani sio kwake. Jambo la nne, hifdhul insania wal basharia dhiddu alhayawania, kuhifadhi utu na ubinadamu kinyume cha unyama. Ndoa inahifadhi utu dhidi ya unyama, yani inaonesha kuna utofauti kati ya mnyama na binadamu kupitia tendo zima la ndoa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu akisema, fankihu ma taba lakum minan nisai, Oeni katika wale wanawake wanaokuvutieni. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kupitia aya hii ni kwamba ndoa inakuwa ni kati ya mwanaume na mwanamke ambao wote ni binadamu. Ma taba lakum minan nisai. Kwa hiyo hakuna ndoa ya mtu anayofunga na kiumbe asiyekuwa binadamu, au hakuna ndoa mwanamke anafunga na kiumbe asiyokuwa binadamu. Imefika hatua baadhi ya watu wanachukua wanyama wanafanya nao mambo ya hovyo sana. Hii yote ni kushusha ile hadhi ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Na wanaume yawezekana pia wakawa na wao ni wanachangia katika hili, lakini kwa namna moja ama nyingine tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie kila la kheri, waweze kurejea katika njia ambayo ni njia sahihi ya kulinda utu wao. Lakini pia ndugu zangu katika imani, siku moja sahaba mmoja alipita sehemu akakuta kuna binti mmoja amekaa na wanaume 10. Amekaa na wanaume 10. Aka pale pale akasema, wewe ni mzinifu, wewe unakaa na wanaume wote hawa sio kwako, umekuwa mbwa. Maana mbwa ndo anafukuziwa, si ndio? Akiwa na ile hali ya kutaka dume, kuna harufu huwa anakuwa nayo, ndio inapelekea madume wengine wote wale wa karibu wanasikia harufu yake. Sasa alipoyaongea hayo, yule mwanamke akamjibu akamwambia, unaongea kwa tabia hizo, una uhakika? Akamwambia, hao unaowaona wote mimi wananihusu. Akasema, huyu wa kwanza ni mme wangu, alafu hawa wanne kaka zangu, alafu hawa watano ni watumwa wangu. Kwa hiyo wote nina haki ya kukaa nao sehemu moja. Hifdhul insania inapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu, ukipita sehemu ukamkuta mtu amekaa mwanamke na wanaume zaidi ya wawili, usimdhanie kwamba wote ni majamaa zake, bali mdhanie kheri kwamba huyu yupo katika labda hao wengine ndugu zake au maharimu zake, mpe udhuru huo, itakuwa kheri zaidi. Lakini pia jambo la tano, kabla ya kuingia jambo la nne, Mungu katika kuonesha hiyo utu na ubinadamu, Allah anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hao wanawake ninyi ni sawa na nguo zenu na wanaume ni nguo zenu wanawake. Yaani mwanamke ni nguo ya mwanaume na mwanaume ni nguo ya nani? Ya mwanamke. Kifupi, mwanaume ni abaya la mwanamke, si ndio? Maabaya, asalamu alaykum. Alafu wale wanaume ni kanzu za wanawake, ila kanzu special ambayo hauwezi ukapata kwa fundi cherehani. Sasa hii inapelekea kuwepo heshima na ya ubinadamu. Kwa sababu gani? Allah aliposema ni sawa na nguo, ni kwamba ni stara. Kwa hiyo kila mwanaume aliyeoa anahesabika amestirika kisheria, na mwanamke aliyeolewa kisheria anahesabika afanye nini? Kastiriwa. Amestiriwa kivipi? Hana ruksa ya kwenda hovyo anavyotaka yeye, kwamba si sawa sawa na mbuzi anaweza akampanda mpaka mama yake, si sawa na mbuzi anaweza akampanda yeyote ambaye yuko mbele yake, bali yeye anakuwa ana mtu wake maalumu. Kwa hiyo kwa wanaume, ndugu zangu katika imani, tuzingatie swala hilo kwamba nahnul insani warrujul, sisi ni wanaume ambao ni binadamu, lazima tuchunge ubinadamu kisha wanaume. Jambo la tano, tafrihul khusuma. Jambo la ndoa pia hupelekea kuondoa magomvi. Inawezekana familia mbili zikawa zina ugomvi kati ya familia ile na familia hii, na wakawa hakuna msuluhishaji ambaye anaweza akaitwa akaja kumaliza ule ugomvi, ila ndoa ni msuluhishaji anayekuja kimya kimya. Yeye akifika anasuluhisha familia hii, inaona hawa wanafaa kuwa ndugu zao na familia hii wanafaa kuwa ndugu zao. Kwa hiyo hizi familia mbili zina uwezo wa kuungana pasina magomvi tena, baada ya kuwa binti yao kaolewa huku ama kijana wao kaoa upande wa pili. Mfano hai, kisa cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tazwiji Maimuna. Mfano ni kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa mama yetu Maimuna radhiallahu anha. Mama yetu Maimuna yeye kwanza alikuwa na umri mkubwa, age go, umri umeenda. Vijana wanasema gazeti la jioni hawana adabu. Lakini kiuhalisia mwanamke yeyote ambaye anakufurahisha, si ndivyo jamani? Mataba lakum minan nisa, eh? Kwa hiyo Mtume aliamua kumuoa mama yetu Maimuna kwa sababu ya kutafuta amani, ambapo kabila la Maimuna walikuwa wana wapiganaji shupavu akiwemo Khalid ibn Walidi ambao walikuwa wakimpiga vita sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kusilimu. Lakini Mtume alipoenda kumuoa Maimuna, ikafika hatua Khalid ibn Walid pamoja na ndugu yake mwingine, jina kidogo limenitoka, wao walikuwa ndo mashupavu wa kabila lao, wakawa kila wakitaka kwenda wanaangalia hadha zauju khala, Huyu ni mume wa nani? Wa shangazi yetu. Tutampigaje vita mume wa shangazi? Maana ni mjomba wetu, si ndivyo? Kwa hiyo tayari ule ugomvi unakufa kupitia nini? Kupitia watu kuoleana. Kwa hiyo yawezekana ugomvi ndani ukafa kati ya familia mbili, ukaondoka, ukaanzishwa ndani, nyinyi kwa nyinyi, mke na mume mkaanzisha ugomvi wenu, ambao mara nyingi unaweza kukuta msipoaminiana ugomvi unaweza ukaja ukawa mpya. Jambo la mwisho, taftinul auladi wal ansabi, ni kuwapatia utambuzi mzuri watoto na kizazi salama. Kizazi cha mtoto ambacho kimepatikana kwa bismillahi akilingani na kile ambacho kimepatikana kwa audhu billahi. Mtoto ambaye wa bismillahi ni wa ndani ya ndoa. Hakuna mzinifu akitaka kuzini kashavua nguo zote anasema bismillahi, hayupo au yupo? Ni ngumu, si ndio? Kwa sababu gani? Ni dhambi hii. Unaona haya, utaanza vipi dhambi kwa jina la Mungu? Kwa hiyo mtoto hapatikani kwa bismillahi, anapatikana bila adabu. Mwisho wa siku hata malezi yake yanakuja kuwa tabu. Mtawasumbua walimu wa madrasa bure. Mwanangu mbona kila siku yuko alifu alifu? Ah, ndo hapo hapo yuko hapo. Wewe ulikubali ianze isianze bismillahi. Na Allah na Mtume kasemaje? Kullu amrin la yubda'u bismillahi wa salatu alayya fahuwa aqta. Kila jambo ambalo kwamba limeanza pasina bismillahi na kunitakia rehema mimi, fahuwa aqta, ay mamnu'ul baraka, si ndivyo? Jambo hili limekatika, yani baraka zake zimekata.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.